Viongozi wenzangu, munakemea dhambi hii ambayo inatendeka katika ofisi kuu yetu ya CRVC? Munakemea? Tutasimama imara kutetea kanisa la Mungu. Mutasimama liwe liwalo. Asanti. Kwa majina naitwa Elder Charles Ondieki Monda. Ni mmoja wa viongozi katika the Central Rift Valley Conference. Nataka niwaambie ya kwamba leo hii ni siku tena ya pili ambao tunakutana na wenzetu kwa media, pia kupeana habari ya yale ambayo yanaendelea katika conference yetu hii ya Central Rift Valley Conference. Vile mnaona viongozi ambao wako nyuma hapa ambao tumesimama na wao ni viongozi kutoka tabaka mbalimbali ya kanisa letu la Kiadventisti katika conference hii. Yale ambayo yametuleta hapa ni kusisitiza ya kwamba kuna mambo ambayo yanatendeka katika conference hii yetu ambayo sio halali. Kuna uwizi ambayo unaendelea, pesa ya washiriki zimeweza kutumika katika njia ambayo sio halali. Shamba ya wanasema viongozi ambao wako hapa kwa njia ambayo sio halali wametumia pesa kununua shamba la Narok ambaye kwa hakika vile mnajua hakuna shamba hilo. Kuna viongozi ambao pia katika conference hii yetu ambao wanatumika na wameingia katika mambo ambayo ni ya usalati, na iko vidokezo ambao vinaonyesha ya kwamba kweli hao watu wanahusika katika userati. Kuna picha ambao zinaendelea katika mitandao katika Kenya hii ya kuonyesha kiongozi huyo. Habari ambayo tuko nayo ni ya kwamba kuna viongozi kadhaa katika conference hii ambao wanatumika kuficha huyo kiongozi. Tunaomba ya kwamba huyo kiongozi atoke hapo mara moja, kwa sababu anaharibu jina la kanisa. La jambo lingine la tatu ambalo limetulete hapa ni ya kwamba kuna uchaguzi ambao tunatarajia utakuwa mwezi wa 9 kwa conference zote katika Kenya hii yetu na ulimwengu yote. Tunaomba particularly katika conference hii yetu ya kwamba kuna mipango ambayo hawa viongozi ambao wamejitwika jukumu ambalo sio lao, wameingia hapa na wanataka kutumia njia ambayo sio halali, ya kwamba wakati itafika katika uchaguzi huo ili waweke vibaraka sao hapo ili waweze kuchagua ama kurudi tena katika uongozi, ili waweze kuficha uovu wao, waweze kuzuia ili tuweze kupata pesa ambayo zimepotea kwa njia ambayo si halali. Tumekuja hapa kukemea jambo hilo na kusema ya kwamba tunajua mipango yao, tunajua yale ambayo wamepanga, na hakika kama hawataweza kuacha ili kiongozi wetu ambaye tunamtambua ambaye anaitwa Pastor Stephen Nginga aweze kuingia ofisi na mandate ambayo tulimpatia ili aweze kusafisha conference hii yetu. Nataka pia nitangaze ya kwamba tarehe ijayo, siku ambayo mbeleni tutatangaza tarehe ambayo hii conference yetu washiriki wote watakuja hapa, tutajaa katika uwanja huu wa hii headquarters yetu, na siku hiyo kiongozi wetu tutamuingiza ofisi hii kwa lazima wasipotoka katika hiyo ofisi. Kwa ufupi, ningependa kusema hayo kwa lugha ya Kiswahili. Asante. Asante. Tuko na kesi kotini. Tuko na kesi kadhaa kotini. Tuko na kesi Thika ambalo kesi hiyo ni ya kuhakikisha ama tulikuwa tunaomba ya kwamba koti iweze kuangalia mambo ambayo tulikuwa tumeraise hapo awali. Jambo la kwanza ni ya pastor wetu ambaye ni Pastor Nginga ambaye walimtoa kwa njia isiyo halali. Tumeweka kesi kotini ya kuweza kuomba koti yetu ya Thika iweze kuangalia koti hiyo ili president wetu ambaye rais wa conference aweze kurudi katika ofisi yake. Je, kesi ingine Ni ya kwamba tuko na shamba ambalo ni la Narok, pia kesi hiyo iko ya kuhakikisha ya kwamba wale wahalifu ambayo walitumia njia ya mkato kuiba pesa ya washiriki wetu pia iweze kuangaliwa na wale ambao wanahusika katika mambo hayo waweze kushikwa na sheria iweze kuchukua mkondo wao. La mwisho ni ya kwamba pia tuko na kesi katika Nakuru hii yetu, na kesi hiyo ni ya kuhakikisha ya kwamba zile transfers ambazo zimefanywa na viongozi ambao sio halali pia ziweze kusimamishwa. Tunashangaa ya kwamba baada ya kesi hiyo kuingia kotini na koti kuamua ya kwamba mambo yabaki jinsi ambavyo yalivyokuwa hapo awali, mapastors wale ambao wamepigwa transfer waweze kukaa position zao mpaka baada ya uchaguzi. Tunaona ya kwamba bado vibaraka hawa ambao wanajiita viongozi wa conference hii bado wanaendelea kusukuma pastors wetu, na wengine hata wameenda kiasi ya kwamba wameweza kusimamisha misahara yao na hata pesa ya nyumba imesimamishwa tunapoongea sasa hivi. Asante.
Na pia yule mchungaji ambaye mnaongelelea kuhusu, unaweza tufungulia kidogo tu yale ambayo yanatendeka pale kwenye mtandao? Unaweza clear the air?
Asante, asante sana. Sio siri tena kwa sababu tayari huyo kiongozi ameingia katika mtandao na sio siri. Kiongozi ambaye anahusika katika mambo ya usherati ndiye anahusika na mambo hayo, na yeye ni kiongozi katika conference hii. Tunaomba ya kwamba asiharibu jina la kanisa, atoke mara moja na aombe msamaha ili aweze kurudi kwa maji tena kulingana na sheria zetu za Kiadventista. Asante.
Ni hatua gani mtamchukulia nyinyi kama viongozi wa kanisa?
Asante. Huyo kiongozi ambaye nimemtaja na tunampenda pia kwa sababu tunataka amrudie Mungu, abatizwe tena ili hata yeye afike mbinguni, kwa sababu kila mtu anatarajia ya kwamba siku moja aweze kufika mbinguni. Tunamuombea, na asipofanya hivyo tutaingia katika ofisi hiyo na tutamuondoa na wale viongozi wengine ambao wako katika ofisi hiyo pasipo kutumia sheria. Asante. Corruption which has resurrected within this conference. There is a lot of corruption taking place, and this one had already stopped when we had our legitimate president, that is President Nginga. And immediately he was forced out through illegal means. Now the vice of corruption within this conference has come back in full force. That is why we are here. The fourth issue is silence and the complicity of higher leadership. Now, the higher leadership from the CRVC conference is the union. We had written a lot of protesting letters to the union and no response is forthcoming. So we demand that there is response from the union, and if not, then it means that they are part and parcel of the problem within this conference. The last and the fifth issue is on the election rigging through suspensions and disbandment of legitimate church boards. As we talk, there is a letter here which I'm going to hand over to the Fourth Estate family, which is illegal. Some of our leaders, pastors, have been mishandled, and they have gone further to mishandle even the church elders. There is one of our church elders who is just here. He has been mishandled through being subjected to illegal meetings which have no backing in our church manuals. Now, our demands are as follows in relation to the issues I have already raised. One, we demand the immediate dissolution of the current CRVC leadership. We again reiterate that we demand for the dissolution of the current CRVC leadership, who Some of them have lived beyond their retirement age. Number two, we demand the reinstatement of our legitimate president, who is President Nginga, Stephen Nginga. And by the way, as we talk, our president, who is Stephen Nginga, recognized by the General Conference of the Seventh-day Adventist, is in America, representing the CRVC conference. So the one who is occupying this office behind me here is illegally in that office. Now, number two, we demand, that is number three, we demand for immediate investigation of moral and financial offenders. Within this conference, there is one leader who is so immoral to the extent now that things are done in the open. The leadership here behind me have recommended that investigation be done, and we have got credible information that the illegal members or leaders within this conference are trying to protect this pastor. We demand that he is removed from office immediately. Number four, we demand for the annulment of pastoral suspensions. Remember, we had gone to court, we obtained court orders restraining this illegal leadership from removing our pastors or transferring our pastors illegally within this conference. We again reiterate the same, that all pastors should go back to their original stations until after elections are held in the month of September. Number five, we demand for the protection of the electoral process. We have information that these leaders who are here illegally have come out and they have got plans to ensure that the elections, the 70-day elections which are going to be done within this conference, is manipulated upon. We call upon the leadership to protect this process so that the process is legitimate, involves the members of this conference and all the stakeholders involved. Six, accountability at the union level. This corruption within the conference, we have got information that the president of the union is involved in this corruption. So we demand accountability at the union level. And if they are not ready, then also the sword which will be placed upon these leaders within the CRVC conference also will be taken upward. Number seven, and that is last, we demand General Conference intervention. We are very happy, very, very happy as the Seventh-day Adventist Center from here, the CRVC, that we have a new president who is stationed at our headquarters in the US, and we are very happy with him. We will support him. So as he takes office with other leaders, division level and upwards, we demand that they also look at this issue and assist the CRVC, because this conference is dying without their intervention.